Nategemea tutashinda 2-0, lakini nadhani tuna nafasi kubwa ya kwenda kufanya tukienda South Africa. Yes. Hiyo iko kabisa. Wewe unaona vijana walivyocheza mpira. Mpira wamecheza mpira wa kikubwa. Vijana wamecheza mpira wa kikubwa. Hilo yani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Wanasema pengine ikawa ndio mwisho wa safari ya Watanzania kutokana jana pia mtani amepoteza.
Hapana, no. No, nafasi bado ipo. Nafasi sisi bado tunayo kubwa tu. And tutegemee mazuri, tutegemee mazuri. Tarehe 5 tuko vizuri.
Bana, poa, tunashukuru sana jamani.
Na kupiga akili yangu yote na kuwekea kwako hesabu zangu. Okay, unapata kwa hiyo mechi inayokuja labda huko. Mimi huangalia kitu muhimu ambao kocha wa Yanga amefanya kufanya kuamini wale wachezaji ambao walikuwa pale wakina Mkude, wakina kijana mdogo Mzize, naona kuwapa hiyo time na wamecheza mchezo mzuri. So imemchanganya kocha wa Sundown na nafikiri kuwa wakiwa wataweza hivyo, yani kuamini kila mchezaji kucheza ama kupata nafasi, then Yanga itakuwa hatari sana.
La mwisho hili kocha, watu wengi baada ya hii game wanafikiria labda Aucho na Pacome wakipona vipi kule South Africa inawezekana? Kwa ufupi sana.
Inawezekana, manake mimi nasema Yanga na Simba hawajatoka. Yanga na Simba bado wako mashindano.
Asante kocha.
Simba wanakwenda kung'ang'ania, manake mtu atakuwa na pressure nani? Ugenini, El Hilal atakuwa na pressure. Unaona? Yanga anakwenda akicheza vile amecheza leo ugenini pia, bila shaka najua kuna timu moja ama zote zitaweza kusonga mbele.
Shukrani.
Asante.
Wachezaji muhimu wote majeruhi, Pacome hayupo, Yao Yao hayupo, kwa hiyo najua kabisa hatuwezi kutoboa.
Vipi kuhusu mchezo wa marudiano kule Afrika ya Kusini? Mnaona mkitoboa?
Kwa dakika 90 zilizobaki, kwa mimi binafsi, bila kupepesa macho, bila kuficha, hatuwezi kutoboa.
Pengine unadhani leo mmefeli wapi kwenye mchezo wa leo kupata ushindi? Naomba Tanzania.
Moja kwa moja kufeli kwa leo ni kwa sababu wachezaji muhimu hatunao. Akiwepo Yao Yao, Pacome, hao ndio wachezaji muhimu sasa hivi, Khalid Aucho. Kama hawapo lazima timu italegalega na mwisho wa siku kupata matokeo ambayo ni mazuri na kwa ni ngumu sana.
Kiwango cha Mzize na Aziz Ki kwako leo umekiona vipi?
Aziz Ki kidogo ameonyesha uhai mkubwa, lakini
Refu jana ndo uliamua mechi, lakini na imani bado Simba ina nafasi kubwa.
Unahisi serikali
Kwa performance ya leo, pengine unadhani Yanga katika mchezo wa marudiano watakuwa na nafasi ya kuweza kufuzu dhidi ya Mamelodi Sundowns wakiwa ugenini?
Yeah, wanaweza kabisa 100%. Kama nilivyokuambia, wana wachezaji watatu ambao ni key players wa timu ambao hawajacheza leo. Kwa hiyo wanaweza kwenda kubadilisha matokeo.